Idara ya upelelezi wa jinai DCI inasema kuwa naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua hatapata huduma maalum kuhusu usalama wake binafsi. Mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin alimshauri Gachagua kuwasilisha taarifa za vitisho dhidi ya maisha yake katika kituo cha polisi kilicho karibu naye badala ya kutoa matamko hadharani. Akizungumza katika eneo la Mama Ngina Waterfront katika kaunti ya Mombasa, Amin alisema kuwa Gachagua anapaswa kushughulikiwa kama Mkenya mwingine yoyote na kuongeza kuwa ni muhimu aripoti tishio lolote dhidi ya maisha yake ili apatiwe msaada wa kisheria. Wiki iliyopita Gachagua alitoa barua iliyosheheni madai ya kushangaza dhidi ya maafisa wa juu wa usalama akidai kuwa maisha yake yamo hatarini.
That was adequately responded to by the Inspector General of the National Police Service. That if the former Deputy President has an issue in matter constituting a threat to his life and property, he should go and report to the nearest police station and not to engage himself in media theatrics. Any reported crime, just like in other citizen of the country, will be investigated to its logical conclusion. Mind, I associate myself fully with the sentiments of the Inspector General and encourage him to go and report the matter to his nearest police station. And he will be treated and accorded assistance just like any other citizen of this country.